Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, hii ni reli ya kisasa kwa ajili ya treni za umeme Tanzania, na hapa ni maeneo ya stesheni Kamata jijini Dar es Salaam. Hapa kuna kituo kikubwa zaidi cha treni za umeme, unaweza kukiona. Hiki ni Dar es Salaam Passenger Station. Kituo kina mwonekano wa madini ya Tanzanite kikiwa na urefu wa ghorofa 3. Hembu kitizame kisha twende mbele. Unaweza kuwa na maswali ya kwa nini reli iko juu. Ni hivi, katika eneo lote la jiji la Dar es Salaam reli imewekwa juu. Unajua kuna magari kama ambavyo unaweza kuona upande wako wa kushoto. Kuna vyombo vingi vya usafiri ambavyo pia vinaendelea kutumia barabara na vinahitaji kupita chini katika ardhi. Lakini hii treni ambayo itakuwa ni ya umeme itakuwa inapita kwa kasi sana katika eneo hili. Unaambiwa inakadiriwa kwamba spidi yake itakuwa ni zaidi ya kilomita 160 kwa lisaa. Tazama, hapa ni treni ya mkandarasi ikipita katika reli ya umeme. Unaweza kuona kwa macho yako mwenyewe ikiwa imebeba hizo kokoto au njege kama mnavyoita, inapeleka kule mwisho wa kituo au mwanzo wa reli. Hebu tizama, magari yanaendelea kupita hapo chini eneo la gerezani, wakati treni zitakuwa zikipita juu. Ile ya zamani ilikuwa inapita chini na hivyo ilikuwa inasababisha muda mwingine magari yasimame ama sivyo kutokee ajali, lakini hii imebuniwa ipite juu kwa juu. Hapa pia unaweza kuona katika hii barabara ya Kawawa pia inapita juu kwa juu hapo. Si hivyo tu, unaenda kuna maeneo mengi zaidi unaweza kuona, na hapa pia Kawawa Road, barabara magari yanaendelea kupita chini, lakini pia reli inapita juu kwa juu. Yaani kwa kifupi, kuepusha ajali, msongamano wa vyombo vya usafiri pamoja na magari, lakini pia kuepusha kuchelewa au kutunza muda, basi ikaonekana ni vema serikali iingie gharama ya kutengeneza reli, daraja kubwa kabisa ambalo reli inapita juu kwa juu. Kwa ni kama flyover hivi, lakini hiyo flyover ni ya reli, yani railway flyover, yani kwa lugha nyepesi kabisa. Hebu tizama, reli itaendelea kupita juu kwa juu eneo lote la mjini lenye msongamano wa vyombo vya usafiri, ili kuhakikisha kwamba hakutokei mitafaruku, hakutokei ajali, hakutokei msongamano, foleni, wala hakutokei kupoteza muda. Badala yake kila kitu kiende kwa wakati, yani on time. Kutunza muda ndio kitu cha msingi, na nchi yetu inazidi kusonga mbele na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama kama mama, anaendelea kusimamia miradi yote ambayo iliachwa na mwamba JPM. Miradi ni hii hapa, na huu ni moja ya mradi. Tumeshakuletea mradi wa bwawa la umeme la Stiegler's Gorge au Nyerere Hydropower Project, na umeweza kuiona kwamba imefikia zaidi ya asilimia 70, na hii hapa ni kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ambacho kimefikia zaidi ya asilimia 99.95. Hebu endelea kuona, ni kama asilimia 0.05 ndio iliyobaki katika kukamilisha mradi huu. Hebu endelea kutizama na kuona. Unaweza kuona tangu tulikoanza tunaendelea kwenda mbele. Unaweza kuona sehemu zote reli imeshatandikwa full 100%, kila kitu kimekamilika isipokuwa vitu vichache ambavyo ni finishing chache chache ndogo ndogo ambazo kiuhalisia nazo zishakamilika. Hapa ni Nelson Mandela Road, eneo la Bakhresa pale karibu na kwa Bakhresa Buguruni. Unaweza kuona reli ya zamani ilikuwa ikipita chini, lakini hii inapita juu. Hapo magari yanaendelea kupita chini kama hivyo, treni zinapita juu kwa spidi ya kilomita 160 kwa saa au zaidi. Kwa hivyo magari hayatasababishiwa foleni wala hayataweza kusababishiwa ajali au namna yoyote. Ni nje kidogo ya mji, kuanzia maeneo ya mbele mbele, Vingunguti kwa mbele kidogo ndiko ambako tunategemewa tuone kipawa kipao kule mbele, tuanze kuona kidogo reli inaanza.
Kutembea chini, na hapo ndio unaweza kuona ikiwa inatembea chini, reli inakuwa imetandikwa chini hapo, lakini reli yenyewe itakuwa imekamilika vizuri, ishamwagwa kokoto na waya za umeme zishasukwa na kila kitu kiko hapo. Kwa hivyo treni itakavyokuja kwa mfumo wa electromagnetic induction, basi mambo yatakuwa ni fire, wenyewe wanasema ni moto sana tu. Hebu tuendelee kutizama mambo yanavyoenda. Hapa tunakuwa tunakikaribia kabisa kituo cha Pugu Passenger Station, lakini hiki pia kina sehemu ya mizigo ambayo ni freight station. Kwa hivyo hiki kwa kifupi kinaitwa Pugu Passenger and Freight Station, ni kituo cha abiria pamoja na mizigo. Kile kituo cha kwanza cha Dar es Salaam Passenger Station hakitahusika kabisa na mizigo. Kwa hivyo treni zote za mizigo zitaanzia hapa na kuishia hapa, hazitafika kule Posta maeneo ya Dar es Salaam Passenger Station, kule maeneo ya Kamata hazitafika kule, treni za mizigo zitaishia hapa. Hapa ndio itakuwa mwanzo wao na mwisho wao. Hebu tizama, tunakuwa tunakiendea kituo cha Pugu na hiki ndio kituo cha Pugu Passenger Station. Unaweza kukiona. Na baada ya Pugu, unajua tutaendelea kusonga mbele, tutakutana na Soga Soga Passenger Station, na baada ya Soga Passenger Station tutaingia Ruvu Passenger Station, na kisha tutaona eneo la karakana, yani Marshalling Yards, na kisha tutaingia Ngerengere Passenger Station na kumalizia na Morogoro Passenger Station. Hii ndio Soga Passenger Station na iko baada tu ya Pugu, lakini kabla ya Ruvu. Unaweza kuona hii Soga Passenger Station, kituo kizuri kabisa, kinapendeza, kimejengewa vizuri, kimewekwa na miti kadhaa nje, maua yamepandwa, yani kwa kifupi kinavutia kweli kweli, na hivyo ndivyo ilivyo. Nikukumbushe tu reli hii pia sehemu zote ambazo zimeonekana zina wanyamanyama na uvukaji wa watu wa mara kwa mara, basi imewekwa fence ili kuzuia watu kuingia katika eneo hilo. Watanzania mnaendelea kukumbushwa kuwa makini, hii ni reli ya umeme, kwa hivyo usicheze nayo kizembe. Zile zilizoko nguzo ni nguzo za umeme na waya unazoziona kwenye reli ni waya za umeme. Usitoke na shobo zako za kipumbavu ukaziendea ukishika, basi utajua hujui, maana muda huo huo tutasema vita umevipiga na mwendo umeukaza, umeumaliza salama kweli kweli. Hebu tuendelee kusonga mbele. Hilo ni daraja la Mto Ruvu. Mto Ruvu nadhani umezoea kuona ukipita na magari pale maeneo ya Ruvu, na huku ni ndani ndani ndiko ambako upo na daraja limewekwa. Lakini pia eneo la flood zone, yani eneo ambalo mto Ruvu unaweza kufurika na nini, pia limejengwa madaraja kadhaa ili kuhakikisha reli inakuwa juu kwenye tuta, na kwamba hata maji yakijaa eneo hili yakatengeneza kitu kama wetlands, basi uhakika ni kwamba reli itaendelea kuwa inapitika wakati zote, yani all weather. Hapa ni eneo la karakana. Unaweza kujiuliza mbona kuna tracks nyingi nyingi, njia kama 15 hivi. Unaweza kujiuliza ni nini? Minara ya mawasiliano ni kwa ajili ya kuhakikisha ukiwa kwenye treni za umeme, basi unaweza kuwasapika, kuyutubika, kufacebooka, kufanya nini na kila kitu, yani huduma zote za kimtandao uendelee kuzipata. Usiseme kuna sehemu network haishiki, sipigi, sipigiwi, situmi, sipokei message, siingii WhatsApp au nini. Hakuna, yani itakuwa uhakika 4G, no 5G itakuwa uhakika kabisa, sio 4G, itakuwa ni 5G. Tunaendelea kwenda mbele. Unaambiwa ukitoka hapa Marshalling Yards ambapo mizigo itakuwa ikihifadhiwa, vichwa vya treni, maintenance, matengenezo na nini, kubadilisha, kufanya nini, vyote vitakavyofanyika hapa, shughuli ndogo ndogo zinazohusiana na matengenezo na kila kitu hapa, kushusha, kupakia mizigo, kubadilisha, kufanya nini hapa, ndio Marshalling Yards kwa lugha nyepesi, karakana. Unaambiwa ukitoka eneo la Marshalling Yards unaendelea kwenda mbele ili uikamate Ngerengere. Baada ya Ngerengere basi utaendelea kusonga mbele na kuikuta Morogoro Passenger and Freight Station. Pale Morogoro unakutana kituo cha abiria na mizigo pia, kwa hiyo ni Passenger and Freight Station. Eneo zote ambazo zina barabara basi zimebahatika kuwekewa kitu kinaitwa overpass au underpass. Haijaishia hivyo, ili kuhakikisha barabara hizo zinakuwa imara, basi kama eneo kuna barabara inavuka juu ya reli, basi kipande kinachovuka kinabahatika pia kuwekewa lami au concrete kabisa, ili kuhakikisha kinakuwa imara kisisababishe madhara kwenye reli.
Lengo reli iwe imara. Hapa ndiyo Morogoro Passenger and Freight Station, huku abiria, huku juu mizigo, mkono wako kushoto mizigo, mkono wako kulia ni abiria. Ulikuwa nami Fadhili Bosco Mtavangu, na nikukumbushe tu kulike video hii, lakini pia kusubscribe Jenafa TV kama bado, na muhimu zaidi ni kutuachia maoni. Unasemaje kuhusu mradi huu ambao sasa uko mbioni kukamilika na uko mbioni kufunguliwa kuanza kutumika? Watu tupande tu enjoy. Karibu.